Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji na mtazamaji mpendwa, mahali popote ulipo, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa mahubiri ambayo yana neno kuu linalosema mwamba wa kale. Tangu mwanzoni mwa mwezi huu wa Novemba tumekuwa na wasaa bora sana ambapo kila siku tumekuwa tukiangalia kurasa za maandiko matakatifu ambapo Bwana ameendelea kujifunua kwa namna ya pekee sana. Leo tena Mungu wetu ana ujumbe kwa ajili yetu. Msikilizaji na mtazamaji, somo letu leo linasema ishara ambazo huwezi kuzipuuza. Yesu alipokuwa na wanafunzi wake hapa duniani, walikaa pamoja kwa kipindi kirefu, na kila mara Yesu alikuwa anazungumza ya kwamba kuna wakati ambapo ataondoka na atakapoondoka atarudi tena. Na sasa wanafunzi wakawa wanatamani kujua ya kwamba nini kitatokea ili wajue ya kwamba Kristo anarudi tena. Leo tutaangalia baadhi ya ishara ambazo Kristo alisema kwamba mnapoziona hizo zinatokea, jueni ya kwamba nipo karibu kurudi. Msikilizaji, tutaangalia nyakati hizo na ishara ambazo Kristo mwenyewe alizisema. Na nikwambie tu msikilizaji na mtazamaji ya kwamba tunaishi nyakati za mwisho, na Yesu huyu aliyeondoka kipindi cha mitume miaka takriban 2000 iliyopita anakaribia kurudi. Na tunajua ya kwamba anakaribia kurudi kwa sababu yote yaliyoandikwa katika maandiko ambayo yeye mwenyewe aliyasema karibu yote yametimia, na ambayo bado hayajatimia yanaendelea kutimia kwa upesi. Siku ya leo tutaangalia dalili za siku ya kuja kwa mwana wa Adam kama ambavyo maandiko matakatifu yanaeleza. Msikilizaji, wanafunzi wanamuuliza Bwana, wanasema ni lini dalili ya kuja kwako? Yesu alizungumza nao kupitia kitabu cha Mathayo sura ya 27 na ule mstari wa 7. Angalia msikilizaji Biblia yako, kitabu cha Mathayo sura ya 24. Mathayo sura ya 24 kuanzia ule mstari wa 7. Angalia maandiko matakatifu yanasema, Mathayo 24 fungu la 7, Biblia inasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Msikilizaji, Yesu anapoulizwa na wanafunzi wake anasema ya kwamba dalili mojawapo ya kuja kwake ni kwamba patakuwa na vita, taifa litaondoka kwenda kupigana na taifa jingine. Hii ni moja kati ya dalili ambazo Kristo anawaeleza wanafunzi wake ya kwamba unapoona dunia imejaa vita, taifa linaondoka kwenda kupigana na taifa jingine, jua ya kwamba kuja kwangu kumekaribia. Msikilizaji na mtazamaji, wakati wa vita ya kwanza ya dunia watu zaidi ya milioni 20 walipoteza maisha yao. Na wakati wa vita ya pili ya dunia, historia inaonyesha ya kwamba vita ile iliyakatisha zaidi ya maisha ya watu milioni 50. Maisha yao yalikoma kwa sababu vita ilitamalaki. Na hata kabla ya vita kuu ya kwanza na ya pili ya dunia, pamekuwa na vita katika maeneo mbalimbali. Msikilizaji na mtazamaji, wewe ni shahidi ya kwamba hata sasa mataifa mbalimbali yapo katika vita. Pamekuwa na vita tangu zamani, pamekuwa na vita, mataifa yanapigana wao kwa wao, na tumeshuhudia vita, taifa likiondoka kwenda kupigana na taifa jingine. Wanafunzi wanapomuuliza Yesu, ni nini dalili ya kurudi kwako mara ya pili? Yesu anasema dalili mojawapo, mtaona taifa linaondoka kwenda kupigana na taifa jingine. Yesu anasema mnapoyaona hayo, tambueni ya kwamba kuja kwangu kumekaribia. Msikilizaji na mtazamaji, pamoja na vita mbalimbali ambazo zinaendelea barani Afrika kuna vita, barani Asia kuna vita, Na msikilizaji, wakati wa sasa hata katika bara la Ulaya, bara ambalo linaonekana kuwa ni bara lililostaarabika, hata Ulaya pia vita zinaendelea. Wewe ni shahidi msikilizaji ya kwamba ni hivi tu miezi michache iliyopita taifa la Urusi limevamia taifa la Ukraine, na mpaka sasa tunapoongea mamia ya maisha yanaendelea kukatishwa. Taifa linaondoka kwenda kupigana na taifa jingine. Wanafunzi wanamuuliza Bwana, dalili ya kuja kwako ni nini? Bwana anawaambia utaona taifa linaondoka kwenda kupigana na taifa jingine. Msikilizaji na mtazamaji, wakati wanaongea wakisema amani, amani, amani hiyo haitaonekana, badala yake vita imeendelea kutamalaki kila mahali. Soma nami kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na fungu la 3. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na fungu la 3, maandiko yanasema, wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Wakati wanasema amani, amani, anasema hapo ndipo ambapo vita inatokezea na vita inaendelea kupambana. Msikilizaji na mtazamaji, katika dunia yetu leo, moja kati ya biashara zenye faida kubwa ni biashara ya kuuza silaha. Mataifa ya magharibi, mataifa yenye nguvu, yanawekeza katika kuzalisha silaha, silaha ambazo hata hazijawahi kuwapo. Leo kuna ndege ambazo zinaendeshwa bila marubani, kuna bunduki za kila aina, kuna risasi, kuna rocket, kuna silaha za kila namna. Hii yote ni kuonesha ya kwamba vita imeendelea kuibuka na vita imeendelea kupiganwa. Wanapomuuliza nini dalili ya kuja kwako, Yesu anasema unapoona taifa vita zinapiganwa, jua ya kwamba kuja kwangu kupo karibu. Lakini msikilizaji na mtazamaji, Yesu anaendelea kusema, anaendelea kueleza dalili za kuja kwake. Dalili ya pili ambayo Kristo anapoulizwa na wanafunzi wake itakuwa ni nini, amesema moja kwenye Mathayo 24 fungu la 7. Kitu cha kwanza ambacho anakitaja anasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Na kitu cha pili ambacho Kristo anakitaja kwenye Mathayo 24 fungu la 7 anasema kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Kumbe msikilizaji, dalili ya pili ya kuja kwa Kristo mara ya pili ni njaa. Katika dunia yetu leo, chakula kimekuwa ni changamoto katika maeneo mbalimbali. Ukame umesababisha njaa na mataifa mengi yanapitia hali ngumu. Msikilizaji na mtazamaji, takwimu zinaonyesha kwamba karibu watu milioni 57 kila mwaka wanakufa kwa sababu ya njaa, na watu 156,000 kila mwaka, kila siku wanakufa kwa sababu ya njaa. Unaweza usione hii mahali ulipo kwa sababu unapata chakula cha kutosha, lakini katika dunia yetu leo maelfu ya watu wanakufa kila mwaka kwa sababu ya njaa. Angalia kile Biblia inasema kwenye Luka sura ya 21. Angalia kitabu kile cha Luka sura ya 21 na mstari wa 25. Luka 21 na lile fungu la 25, maandiko matakatifu yanasema, tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Aha, anasema mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Tunaona vile ambavyo dalili hizi zinaendelea kutimia kila wakati. Kutakuwa na vita, kutakuwa na njaa, kutakuwa na matetemeko. Yesu anapoulizwa anasema, myaonapo hayo jueni ya kwamba kuja kwangu kumekaribia. Jueni ya kwamba kuja kwangu kumekaribia. Ametaja pia habari ya matetemeko, ya kwamba kutakuwa na matetemeko kila mahali. Msikilizaji, wewe ni shuhuda ya matetemeko ambayo yameendelea kutokea katika dunia yetu leo.
Tumesikia kwenye mataifa mbalimbali majengo makubwa yanaanguka kwa sababu ya matetemeko ambayo yameendelea kutokea. Msikilizaji, pamoja na yote haya, dalili nyingine inayotamkwa ni kwenye Mathayo 24, ile Mathayo 24 fungu la 7, ameendelea kusema vitu mbalimbali pale. Mathayo 24 fungu la 7 anaendelea kutamka dalili za kuja kwake mara ya pili. Anasema kwamba taifa litaondoka kupigana na taifa jingine, ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Myaonapo hayo jueni ya kwamba kuja kwa Bwana, jueni ya kwamba kuja kwa Bwana kumekaribia. Onyo linatolewa msikilizaji na mtazamaji. Angalia kitabu cha Isaya, angalia kitabu kile cha Isaya, onyo linatolewa kwenye Isaya sura ya 56, Isaya sura ya 51 na ule mstari wa 6. Isaya sura ya 51 na ule mstari wa 6, onyo linatolewa. Angalia maandiko yanasema, inueni macho yenu mbinguni, mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi, na nchi itachakaa kama vazi, nao wakaao ndani yake watakufa kadhalika, bali wokovu wangu utakuwa wa milele na haki yangu haitatanguka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema myaonapo hayo inueni macho yenu juu, kwa maana wenye haki watasimama imara na hawatatanguka. Tumeona dalili mbalimbali zinatokea. Leo dunia imeendelea kuwa mahali pabaya na mahali ambapo amani imeendelea kuondoka wakati wote. Matetemeko ya nchi yametajwa kuwa miongoni mwa dalili za kuja kwake Yesu Kristo kwa mujibu wa Mathayo 24 lile fungu la 7. Msikilizaji, takwimu zinaonyesha kwamba kila mwaka kuna angalau matetemeko 6,000. Haya ni matetemeko ambayo yanakuwa recorded na taasisi za Umoja wa Mataifa. Kila mwaka takwimu zinaonyesha kwamba kuna matetemeko yasiyopungua 6,000 ambayo yameendelea kuharibu miji, yameendelea kuharibu mali za wanadamu. Msikilizaji na mtazamaji, katika miaka 90 iliyopita peke yake pamekuwa na matetemeko zaidi ya 1,500,000 kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa. Biblia inasema pamoja na dalili zingine, dalili za kuja kwa Kristo mara ya pili, anasema kutakuwa na matetemeko. Soma pamoja nami Biblia yako kitabu cha Luka sura ya 21 fungu la 11. Kitabu kile cha Luka sura ya 21 na fungu la 11. Maandiko matakatifu yanasema kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Hizi ni dalili ambazo maandiko matakatifu yanaeleza. Luka fungu la 25, pia rukia pale chini usome pamoja nami. Luka 21 fungu la 25 anasema tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Hizi ni dalili ambazo Yesu anawaeleza wanafunzi wake ya kwamba anapokuja tena zitakuwa zikionekana. Yesu anapokuja mara ya pili, anasema patakuwa na msukosuko katika bahari. Msikilizaji na mtazamaji, wewe na mimi ni mashuhuda ya pepo ambazo zimekuwa zikivuma katika bahari. Upepo unavuma na maji yanatoweshwa katika bahari, yanaenda kusomba nyumba, yanasomba makazi, na tumeona watu wengi ambao wanakosa hata makazi kwa sababu ya pepo zinazovuma. Kumekuwa na vimbunga vya aina mbalimbali, kumekuwa na tsunami, kumekuwa na tornado, kumekuwa na hurricane, volcano na majanga mbalimbali yameendelea kujitokeza kila kukicha. Hizi zote ni dalili za kwamba Kristo yuko mlangoni. Anasema myaonapo haya changamkeni na mfahamu ya kwamba ninarudi tena. Msikilizaji, Biblia inatoa dalili nyingine ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Biblia inasema patakuwa na mmomonyoko wa maadili. Patakuwa na mmomonyoko wa maadili. Biblia inalinganisha siku za mwisho Na nyakati za Sodoma na Gomora, wakati ambapo maovu yalizidi sana katika nchi, maovu yakafika mbele ya kiti cha enzi, na Bwana akaamua kuifutilia mbali dunia. Soma pamoja nami kitabu cha Luka sura ya 17 na ule mstari wa 28 na mstari wa 30. Luka 17:28, maandiko matakatifu yanasema, na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Fungu la 30 anasema, hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Anasema hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Maandiko matakatifu yanalinganisha wakati wa Sodoma na Gomora na nyakati ambapo Kristo atakuwa anakaribia kurudi. Msikilizaji na mtazamaji, Paulo akizungumzia mmomonyoko wa maadili, anapozungumzia miji, anasema maneno haya. Soma pamoja nami kwenye Warumi sura ya kwanza fungu la 26 na 27. Paulo anazungumza haya kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza, Warumi sura ya kwanza fungu la 26 na 27. Paulo anasema hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Fungu la 27 anasema wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Msikilizaji na mtazamaji, Paulo anaeleza ya kwamba wakati wa Sodoma na Gomora, dhambi iliyokithiri ilikuwa ni dhambi ya zinaa, na zinaa iliyokuwa inafanyika kipindi kile ilikuwa ni wanaume wanawakiana tamaa wao kwa wao, wanawake wanawakiana tamaa wao kwa wao. Anasema siku za mwisho hali hiyo itajirudia. Analinganisha sawasawa na siku za Sodoma na Gomora. Anasema wanawake watawakiana tamaa wao kwa wao na wanaume watawakiana tamaa wao kwa wao. Msikilizaji na mtazamaji, wewe ni shahidi ya kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo ushoga imekuwa ni kitu ambacho kinafanywa kuwa cha kawaida. Hata ukizungumza, utakapozungumza na ukaonekana unapinga mambo hayo, utaonekana wewe unaenda kinyume cha haki za binadamu. Msikilizaji na mtazamaji, leo homosexuality imekuwa ni kitu cha kawaida na lesbianism. Wanawake wanawaoa wanawake wenzao na wanaume wanawaoa wanaume wenzao. Maandiko matakatifu yameandika, yanasema myaonapo hayo changamkeni, mfahamu ya kwamba Kristo anarudi tena. Angalia Timotheo wa pili sura ya 3 na lile fungu la 2. Kitabu kile cha Timotheo, kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 3 na fungu la 2, maandiko matakatifu yanasema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio wasafi. Fungu la 3 anasema wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Fungu la 4 anasema wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Na fungu la 5 anasema wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Msikilizaji, haya yote ni dalili za kwamba Kristo anarudi tena. Watu wanaotajwa kwenye Timotheo wa pili sura ya 3 ni watu ambao tunaishi nao katika jamii yetu, ni watu ambao wanatuzunguka, na Kristo anasema myaonapo hayo changamkeni, mkifahamu ya kwamba niko karibu kurudi. Timotheo wa pili sura ya 3 na fungu la 13, bado kuna ujumbe kwa ajili yetu. Angalia, anasema Timotheo wa pili 3:13, anasema lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya Na kudanganyika. Anasema wakidanganya na kudanganyika, wenye mfano wa utauwa, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Msikilizaji, haya yote yanapotokea ni ishara ya kwamba Kristo anarudi tena, ni ishara ya kwamba Kristo yuko mlangoni. Dalili nyingine ambayo Kristo anaitamka ya kwamba mnapoona hiyo inatokea, mfahamu ya kwamba nipo karibu kurudi, ni makristo na manabii wa uongo. Hii ni dalili nyingine ambayo Kristo anaitoa. Anasema kutakuwa na makristo na manabii wa uongo, watu ambao watajifanya kana kwamba wanatumiwa na Bwana, lakini kumbe wao ni manabii wa uongo. Soma pamoja nami kitabu kile cha Mathayo. Soma pamoja nami kitabu cha Mathayo, Mathayo 24 fungu la 23 mpaka 24. Mathayo sura ya 24 fungu la 23 mpaka fungu la 24. Maandiko matakatifu yanasema, wakati huo mtu akiwaambia, tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki. 24 anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Hii ni moja kati ya dalili za kuja kwa Kristo. Anasema watatokea manabii wa uongo, na anasema watafanya ishara kubwa, watawadanganya yumkini hata walio wateule. Msikilizaji, maandiko yanasema yeyote anayesema anatumiwa na Bwana ni lazima aenende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawaendi sawasawa na neno hilo, bila shaka kwao hakuna asubuhi. Leo kuna manabii wengi, tena wanajiita manabii, lakini ukiwapima kwa vipimo vya maandiko ni manabii waliopungua. Ukiwapima kwa mizani ya maandiko ni manabii waliopungua. Kristo anasema moja ya dalili za kuja kwake ni kwamba patakuwa na manabii wa uongo. Anasema watawadanganya yumkini hata walio wateule. Msikilizaji, leo utakubaliana nami ya kwamba dini imegeuzwa kuwa ni biashara. Wanawake kwa wanaume duniani kote wanajineemesha, wamewakusanya watu wasio na hatia katika masinagogi yao, wanajiita manabii na mitume, wanauza mafuta yako, mafuta yanaitwa mafuta ya upako, wanauza chumvi zinaitwa ni chumvi za upako, wanauza maji wanaita ni maji ya upako, wanajiita kuwa ni manabii na mitume, lakini ukiwapima katika maandiko matakatifu wamepungua, na bila shaka nguvu walizo nazo hazitokani na nguvu za Mungu wa kweli. Yesu anapoulizwa nini dalili ya kuja kwako, Yesu anasema kutakuwa na manabii wa uongo. Leo kuna manabii wa kila aina, msikilizaji. Bwana amenituma nikutangazia ya kwamba kuja kwake kupo karibu. Yesu anakuja tena. Dalili ambazo wanafunzi wake walipomuuliza Yesu aliwatajia zinaendelea kutimia, na sehemu kubwa ya dalili hizo zimekwisha kutimia. Tumeona Yesu anasema kutakuwa na matetemeko, tumeshuhudia matetemeko. Yesu anasema kutakuwa na njaa, tumeshuhudia njaa. Kutakuwa na vita, tumeona vita. Anasema kutakuwa na mmomonyoko wa maadili, wanaume watawakiana tamaa wao kwa wao, wanawake watawakiana tamaa wao kwa wao. Leo dunia imerudi kuwa kama Sodoma na Gomora, na anasema siku za mwisho patakuwa na manabii wa uongo. Dunia ya leo imejaa manabii wa uongo waliogeuza dini kuwa biashara kwa manufaa yao binafsi. Msikilizaji na mtazamaji, Yesu anarudi tena. Kristo anarudi tena. Mungu aliumba dunia ili wanadamu waishi milele. Dhambi iliondoa mpango bora ambao Mungu alikuwa nao, lakini Mungu hakukata tamaa, akamtuma Yesu akaja kufa msalabani, na Yesu anakuja tena. Dalili zote alizoeleza zinaendelea kutimia. Na msikilizaji na mtazamaji, Yesu anakuja tena. Yesu anataka wanawake na wanaume ambao anapokuja tena watasema niko hapa kukupokea. Je, utakuwa miongoni mwao? Na kualika msikilizaji na mtazamaji, yatoe maisha yako kwa Bwana.
Yote yaliyopo kwenye dunia hii yanapita upesi, hakuna kinachodumu. Yesu anakuja tena. Tarehe 3 Disemba patakuwa na ubatizo mkubwa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Tegeta Beach. Ikiwa Roho wa Bwana anasema na moyo wako na unatamani kumpatia Bwana maisha yako, tupigie simu, tuandikie ujumbe, tutakuongoza hatua kwa hatua ili umpatie Bwana maisha yako. Na Kristo anayekuja upesi, anapokuja tena, uwe miongoni mwa wale ambao watasema, Bwana tulikungojea, njoo unichukue nyumbani. Bwana akubariki unapofanya maamuzi ya kumfuata, akuangazie nuru ya uso wake, akuongoze na kukulinda katika jina la Yesu Kristo, amen.